Tumebahatika kupata interview kidogo tunaye MC Pilipili ambaye kwa sasa ana trend Tanzania nzima. Kama umebahatika kumwona MC ana kitrend, this time ni wakati wako kutrend. Tunapiga naye story mbili tatu. MC, kwanza tukupongeze kwa juhudi na bidii unayoitia katika kazi yako.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Bana, tupe siri ya mafanikio bana, kiatu siku tatu.
Asante sana.
Yaani mitandao ni wewe tu sasa hivi.
Ah, kimeenda. Eh, kabisa kabisa.
Nchi ni ya kwako kabisa.
Kabisa. Yaani kiatu kimekuwa maarufu kuliko mimi.
Kuliko wewe.
Kiatu kimeenda, mimi nafuata nyuma. Lakini nafikiri tu ni neema ya Mungu actually. Yeah, nafikiri neema ya Mungu. Unajua Mungu anatumia watu unaowadharau, lakini pia Mungu anatumia vitu ambavyo unavidharau huwezi kuvitegemea. Lakini pia siku ya kuinuka haina jina. Sio siku ambayo umejiandaa sana, ni siku ambayo umemwachia Mungu kile unachokifanya, Mungu mwenyewe anainuka. Ndio maana issue imetokea Geita, viatu tu ambavyo naenda kuvinunua kutrend Dar es Salaam na nchi nzima actually.
Kuja kutrend da.
Sasa hivi ni nchi nzima wanazungumzia na nchi nzima wanaweza kuchangia, na mimi kuja na baraka nyingi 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 sana. Kwa hivyo mimi nasema ni Mungu tu. Yeah.
Kwa sofa kiatu tayari ushaanza kuokota neema.
Nyingi sana kwa kiatu. Bana, mimi na viatu ambavyo sijavaa, yaani nimepewa viatu ambavyo sijavaa, pea mpaka sasa hivi zinaenda pea 8, tunaelekea 10, na suti zinaelekea 10, 12.
Kwa sababu ya hicho kiatu.
Umeona? Eh, kwa sababu ya hichi kiatu.
Sasa MC bana, wewe nimekuwa mchekeshaji wima kwa muda mrefu sana kwenye tasnia, muda mrefu.
Umeona?
Vijana wapya wameingia, unawashuhudia, unawaona wakina Saidi Saidi, Leonardo, vijana ni wengi kwenye tasnia. Unaionaje tasnia ilipofikia kwa sasa?
Ni mimi ndio nilikuwa nataka hivyo. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa natamani tupate wachekeshaji wa kutosha, tupate pia audience wanaoenda wa kutosha. Na audience tumepata wengi sasa hivi wanajitokeza, lakini pia na wachekeshaji wanajitokeza. Na ndio maana hata kwenye show zetu sisi za comedy ambazo tunazifanya, ambazo zinatokea ikiwemo Shinyanga na sehemu nyingine, tumeona watu wanajitokeza wengi, lakini pia tumeona wachekeshaji vijana wengi wanajitokeza vizuri. Kwa hivyo nafikiri kwa sisi ambao ni ma legend kwenye hii kujaribu kuwaelekeza kwenye do's and don'ts ili tuhakikishe kwamba tunapata vijana ambao wanafanya vizuri.
Bana, watu wanasema standard nini, uchekeshaji wima wa Kenya umetuzidi sana na upande wa Tanzania. Unafikiri sisi zinaenda sana viral kazi zao wakifanya kazi? Unafikiri Kiingereza kile wanachokitumia kwenye labda show zao na kile Kiswahili chao ndio kinawafanya waende viral?
Kwa sababu tu hawajaangalia kwa sasa hivi, yani kwa sasa hivi Tanzania wanaongoza kwa show za comedy na watu kuja na kila kitu kuliko hata Nairobi. Umeona, kuliko hata Nairobi. Lakini kwa sababu unajua stand up comedy ni culture, ni utamaduni. Umeona, ambao sisi kwetu umechelewa kidogo kuingia. Ndio maana hapa katikati tunaweza kuvuruga kidogo kwa vijana wetu ambao ni wachekeshaji kutaka kuvaa, kutembea, kuwa kama wanamuziki. Umeona, yani kuwa kama Marioo, kuwa kama nini, lakini
Kwa hiyo nataka nikusikilize MC, unataka useme kwamba wachekeshaji hawatakiwi kujihusisha kabisa na wasanii wa muziki
sio hawatakii kujihusisha, hawatakii kuwa na muonekano au kujaribu kuonekana kama wale.
kama
Wewe unakuwa mchekeshaji tu, unakuwa mchekeshaji. Yaani kama mfano sasa hivi ukimwongelea Basket Mouth, just Basket Mouth, ukimwongelea Trevor Noah, just Trevor Noah South Africa. Umeona, ukimwongelea Eric Omondi, just Eric Omondi. Akijitoa ukaona na washikaji wengine anakuwa nao tu kama hivyo.
unafikiri labda huu uchekeshaji wima tuweke kwa lugha ya Kiingereza, labda ndio unaweza ukaenda kwa uhalisia, labda ndio unaweza ukaenda viral duniani kote, Tanzania na sehemu nyingine mbalimbali.
Ehe. Au wako vijana wanafanya. Munga ana uwezo wa kuchekesha Kiingereza. Clayton Msosa wa Arusha anaweza kuchekesha Kiingereza, na huyu Butindi Leonardo pia anaweza kufanya Kiingereza, na huyu baba wa comedy anaitwa nani?
Leonardo. Sasa ina maana hapo tayari
Wa Punchline, nenda kwenye Punchline, Evans Bukuku.
Evans.
Evans Bukuku ndio master kabisa, yani ndio godfather. Of course Evans Bukuku, mimi mwenyewe nilienda kwa Evans Bukuku kwanza, nilikuwa stand up comedian.
Sasa unaposema ina maana mwalimu, nakusikia MC unachambua kwamba baadhi, alafu ukiona sanaa tayari imekuwa vijana ni wengi. Sasa unapoanza kuchambua kwamba fulani fulani anaweza, fulani fulani anaweza, uone labda kama career yetu inabidi labda wote wa invite kwenye kutumia Kiingereza, labda inawezekana mbali zaidi.
Kiswahili kina nguvu.
Kiswahili kina nguvu.
Wewe umefuatilia juzi Mama Samia amealikwa Komoro, anapeleka vitabu, anaomba walimu wengine kule wawepo kwa ajili ya kusaidia Kiswahili kiweze kupanuka. Kiswahili sasa hivi kinapasua anga sana Afrika. Inawezekana ndio ikawa lugha ambayo inazungumzwa kati ya lugha zote ambazo ni mama, inazungumzwa na mataifa mengi kwa sasa hivi kwa current. South Africa kuna hadi vitabu ambavyo vimeenda South Africa kwa ajili ya kufundisha Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili bado kina nafasi. So we can be the best.
Na Waswahili, mimi mwishoni mwa mwaka huu nitakuwa na show Burundi. Sio wala sio Kiingereza, nitafanya Kiswahili tu.
Ana show Burundi.
Kule kuna mitaa ambayo watu wengi wanazungumza Kiswahili na watu wanapenda Kiswahili.
Basi MC ni kushukuru bana, na kiatu chetu inabidi tupige nacho picha kitengenezewe.
Sawa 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 sawa.
Bana, ilikuwa ni exclusive interview ndogo tu na MC Pilipili hapa. Hii ni Mtitu Media, hakikisha umesubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata updates. Tukiwa na kiatu tunamaliza na nini? Na kiatu cha MC ya dhahabu.
Na kiatu cha dhahabu hatari cha MC Pilipili.
Hatari.
Nashukuru sana.
Shukrani sana kama dhahabu.